Nimesema kama kuna jambo linatumika sana na Mungu kuleta mabadiliko mengi mengi, ushindi ukiwemo, ni maombi. Narudia kusema kama kuna jambo linatumika ama linatumiwa sana na Mungu kuleta mabadiliko katika ulimwengu tuko leo, kwa maisha na hashua ya watoto wa Mungu, amen, ni maombi. Ni nini? Ni maombi. Maombi. Sasa nimewaambia kwamba nilikuwa nikisumbuliwa na Mungu why? Kwa nini? Na Mungu akawa ananiambia nifundishe somo hili, nifundishe na nirudie na nirudie. Nikataka kujua kwa nini. Sasa vitu vingi, mambo mengi, mahubiri mengi yakaanza kukuja ndani mwangu, mengi sana, mpaka nikawa ninasikia mwili natetemeka, ikiwemo hata ninabarikiwa kwa kupata ile vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi katika maisha yangu ya kunisaidia sana. Amen. Bwana asifiwe. Ya hata sasa bado nasikia hivyo tu. Nasikia nahubiriwa, nasikia nanenewa, nasikia naelekezwa kwa vitu vingi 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 sana. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo Mungu analitumia sana, nasema sana, anaweza tumia njia nyingi, njia zingine pia na mambo mengine, lakini ile ambayo Mungu anaitumia sana kuleta mabadiliko kwa maisha yetu ama kwa maisha ya watoto wake ni maombi. Ni maombi. Bwana asifiwe. Maombi italeta kwako kujua mambo ambayo macho hayaonaki, macho ya mwili haijawahi ona. Maombi italeta mambo hayo na unaweza ukayaona. Amen. Mambo ambayo macho ya mwili haijawahi ona itaona kwa sababu ya maombi. Maombi inatumiwa na Mungu sana kuleta matokeo. Nasema kuleta matokeo ya Mungu katika dunia yetu ya mwili. Mambo ambayo hayawezi kutokea. Mambo ambayo hayawezi kutokea kwa njia nyingine. Amen. Kwa maombi mambo ya ajabu, ya kutisha, ya kushangaza yanaweza kutokea. Nataka nikupatie mfano umezoea kuusoma katika Biblia, si ndio? Bwana asifiwe. Na nyinyi mnafikirianga tu ni kama hadithi, si hadithi. Bwana asifiwe. Maombi yalileta moto kuwaka. Yaani maombi yalisababisha moto kuwaka katika madhabahu ya Eliya bila kibiriti kutumika, na yakachoma ile, yani na ule moto ukachoma ile sadaka ya Eliya ikaisha. Nasema nataka unisikize vizuri tu kiroho. Maombi inaweza kuleta matokeo ya Mungu katika ulimwengu. Amen. Mambo yasiyo ya kawaida. Nataka ushike hili. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana. Mtu anisomee kitabu cha Waefeso 3:20, 3:20.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoombayo au tuyawazayo.
Sasa nataka usikie vile anasoma, ama kwa Biblia yako uangalie mambo ya ajabu ambayo iko hapa. Sikiza vile anasoma, kuna sehemu hii hapo karibia mwisho hapo mahali amekuwa. Hebu rudia.
Basi atukuzwe yeye
Basi atukuzwe yeye
awezaye kufanya mambo ya ajabu
awezaye kufanya mambo ya ajabu. Kwanza huyo ni Mungu
mno kuliko yote tuyaombayo
mno. Au atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo.
ya ajabu tuyaombayo
Unajua sisi akili yetu, amen, mbele za Mungu ni kidogo sana. Haleluya. Kidogo sana. Kidogo sana kwa Mungu. Na ninasema ni kidogo sana akili yetu. Ufunuo wetu ni kidogo sana kuhusu mambo. Bwana asifiwe. Mambo anayotuwazia Mungu, anayotutakia Mungu. Ufunuo wetu hata kuhusu mambo tunayotaka ni kidogo sana, haiwezi fikia yale Mungu anayotutakia. Kwa hivyo ile mambo naomba kwa Mungu inaonekana ni kidogo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezi kutoshana na yale Mungu anakutakia licha kuwa unamuomba. Haiwezi toshana na yale Mungu anakutakia uwe nayo licha kuwa unaomba. Kidogo sana, haitoshani na yale mambo Mungu anaweza kufanya, ni kidogo sana. Yale unaomba lakini ni kidogo sana. Yale mambo unaomba ni kidogo sana, ni mambo madogo sana, japokuwa wewe unaona ni makubwa sana kwa akili yako, kwa ufahamu wako na kwa ufunuo wako, lakini kwa Mungu ni kidogo sana. Pigia huyu Mungu makofi. Ndio sababu nasikia anasema awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno, alafu
ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo
au tuyawazayo,
au tuyawazayo.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Good. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Mwambie jirani, kuna nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Paulo alipokuwa anafundisha kanisa hili la Waefeso, alitaka watakatifu hawa Mungu wajue kuna nguvu itendayo kazi ndani ya wana wa Mungu. Kuna nguvu itendayo kazi ndani ya wana wa Mungu. Amen. Na kwa msemo mwingine naweza kusema kuna nguvu inayotakiwa kuwa ndani ya wana wa Mungu, itende kazi, itumiwe ama itende kazi ya Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tujue na tutafafanua hiyo kitu. Hapo inasema atukuzwe Mungu yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu mno yasiyopimika kama yetu. Hello? Sikia. Kuliko yote tunayo yawaza au tunayo yaomba, kwa kadiri, yani kwa kipimo ama kwa kiwango cha nguvu zake kinachotenda kazi ndani yetu kama wana.
Kuna kitu kinachotakiwa katika wana wake. Nitakufundisha hiyo leo sana. Amen. Sasa wakati Mungu alikuwa akizungumzia, ndio nikaenda kwa hili somo la maombezi. Nikasema kwamba kwa haraka sana nitatamani upate ufunuo huu. Wewe ni mama, wewe ni mzee na wewe ni kijana. Maombi ni kitu cha muhimu sana. Maombi ndiyo yatakayo sababisha vitu visivyo vya kawaida vitokee kwa maisha yako. Maombi ndiyo yatakayoleta ama kusababisha ushindi wa maisha yako kama mtoto wa Mungu. Sasa anza kunifuata vizuri. Amen. Maombi yataleta kwa maisha yako ushindi juu ama dhidi ya maadui unaopigana nao. Halo, atukuzwe Yesu. Bila maombi kwa Mkristo, Mkristo anakuwa Mkristo mdhaifu. Andika. Bila maombi Mkristo anakuwa Mkristo mdhaifu. Moja ya vitu ambavyo Yesu alitakia wanafunzi wake Roho Mtakatifu ni maombi. Moja ya vitu vya muhimu ambavyo Yesu alitutakia tupokee Roho ni maombi. Maombi si kitu rahisi vile mnafikiria. Ili uwe mwombezi, ili uwe Mkristo wa maombi, unahitaji msaada mwingine. Nimewahi fanya mazoezi na watu, tukawachukua watu tukasema twende maombi. Lakini tukiwa tunaanza maombi, siku moja tulifanyisha watu fasting ya 3 days kafu na hawajawahi, lakini niliona vituko na nikajifanya sioni, lakini nikawa tu ninatumia mafundisho kuwafundisha. Alisumbuliwa na mwili kwa siku ya kwanza. Kuna mwingine alikuwa anaenda choo sijui mara ngapi. Siku ya pili usiku, wengine walikuwa wanajificha, wanahepa, wanaenda jikoni kutafuta maji na anakunywa na anapangusa mdomo. Maombi ilifanya nikaona vituko. Mwingine anasema alikuwa anatoa tu hewa ovyo ovyo, hewa ovyo ovyo, hewa ovyo ovyo. Mwingine ni kukojoa tu ovyo ovyo, ovyo ovyo. Lakini kwa sababu kama haujajua ni kitu gani huwa kinafanyika katika maombi, unaweza changanyikiwa. Lakini mimi ninajua ni kitu gani huwa kinafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani, hata mwili wako kuweza, unahitaji kuwa mwombezi. Maombi inaleta mambo mengi sana katika maisha yetu. Maombi yanaleta mambo mengi sana. Hii ina maana kwamba utendaji wa mkono wa Mungu maishani mwako unategemea sana kiwango cha nguvu za Mungu kinachotenda kazi ndani mwako. Sasa mimi ninashangaa, inategemea sana kiwango ama kiwango cha nguvu za Mungu kinachotenda kazi ndani yako hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uelewe hivyo. Inategemea. Tuende hiyo ingine. Kwa hiyo Kuna baadhi ya mambo maishani mwetu Mungu hawezi kuyafanya. Nataka uelewe hivi. Hawezi kuyafanya katika somo hili la maombezi ikiwa hatutengenezi au hatuzalishi nguvu za Mungu za kutosha ndani mwetu. Za nguvu. Bwana asifiwe. Nataka ushike hivi. Wewe uliokoka jana, uliokoka juzi, hata umeokoka leo. Maisha ya Mkristo, andika hapo tu vizuri. Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Ukitaka kufaulu tu, maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Jambo la kwanza, maombi ni ya muhimu mama, maombi ni ya muhimu ndugu, na maombi ndiyo hutumika ama ndiyo hutumiwa. Roho Mtakatifu hutumia maombi kuzalisha nguvu za Mungu ndani yetu sisi watoto wa Mungu. Umesikia? Maombi yanatumiwa na Roho Mtakatifu. Na kazi moja Roho Mtakatifu alitumiwa ama alitumwa kufanya maishani mwetu ni kutusaidia kwa maombi. Kwa nini dada ulijazwa Roho Mtakatifu? Kwa nini ndugu ujazwe Roho Mtakatifu? Kwa nini? Jambo la kwanza unalojaziwa Roho Mtakatifu ama ulilotakiwa kupokea Roho Mtakatifu na Yesu Kristo ni maombi. Maana hata Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Yesu, Biblia inasema ndiye alimchukua Yesu akampeleka maombi ya siku. Alafu na kitabu cha Luka 4:1 Biblia inasema Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka maombi ya siku ngapi? 40. Kwa hivyo ili kumaanisha usipokuwa na Roho Mtakatifu unaweza omba hata maombi ya kufunga. Unaweza kweli? Nauliza bila msaada wa Roho. Nauliza bila kuulizwa, kuongozwa na Roho, inawezekana. Nani atatusomea Warumi 8:16 ama 26? 16 kidogo, ili tusome ile ya 26. 26 inasema nini Warumi?
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu. 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba.
Sisi hatujui kuomba, ndio sababu Roho Mtakatifu anahitajika kutusaidia. Biblia yako inasema hivyo pia. Bwana asifiwe. Haujui kuomba bila Roho. Bwana asifiwe. Na ukweli ndio huo, kwa sababu utatandika dakika moja, dakika mbili, unafungua mdomo na hauwezi. Na kama kuna vitu mwili wa wanadamu unachukia ni maombi. Na kama kuna vitu shetani hakutakii wewe ufanye ni maombi. Lakini kama kuna vitu unatakiwa na Roho Mtakatifu kufanya ni maombi. Na moja ya vitu aliyotumiwa Roho Mtakatifu kwetu, maana ni vingi, ya kwanza ni maombi, kutusaidia sisi watoto wa Mungu kuomba. Sasa hapo pa kusaidiwa ili tuombe, wakati unaomba wana kunazaliwa nguvu. Haleluya! Ndani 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 ya roho yako. Wakati sasa unasaidiwa na Roho Mtakatifu kuomba, huwa inazalisha nguvu za Mungu ndani ndani mwako, rohoni mwako. Chapia Bwana makofi. Ndio nasikianga ya kwamba huyu mtu Ndani yake ana nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Inaenda hivyo, upako wa Roho Mtakatifu, mamlaka ya Roho Mtakatifu, ama amevikwa uwezo. Hiyo ni kitu sasa kimefurika nje. Chapia Yesu makofi. Bila maombi haiwezekani wewe Mkristo kuwa na nguvu ndani mwako ya kukupatia wewe kushinda. Amen. Sopate vizuri. Maombi ni kitu cha muhimu. Naposema maombi ni wewe ufanye maombi ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Wapendwa, pasipo maombi, na mara nyingi, na nitakupatia mifano hiyo baadaye, kuna mara nyingi umetakiwa kufunga na Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu ya kusikiza mwili wako sana haujafanya hivyo. Kuna baadhi ya mambo maishani mwetu, maishani mwako, Mungu hawezi kuyafanya ikiwa hutatengeneza au ikiwa hatutatengeneza au kuzalisha nguvu za Mungu za kutosha ndani. Mwambie jirani, ni kazi yako kuzalisha nguvu za Mungu ndani mwako kwa maombi. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe kuomba uzalishe nguvu za Mungu ndani mwako. Mwambie jirani, vile tumeketi hivi. Mwambie jirani, vile tumeketi hapa hivi, hatutoshani rohoni. Amen. Yeah. Lakini hatuonani rohoni, tunaonana mwili. Rohoni hatuonani, lakini rohoni sasa ndio huo hatutoshani. Kiwango cha nguvu iko ndani ya Eric na kiwango cha nguvu iko ndani ya Mama Prince ni vitu viwili tofauti. Hata mimi sina uwezo wa kujua. Amen. Lakini Mungu anajua. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini kile tunajua ni kwamba hauwezi kuzalisha nguvu za Mungu ndani mwako kama wewe hauna ile bidii ya maombi. Tutawezesha. Na hapo ndipo kuna ushindi wako. Na hilo ndilo uliloumbiwa. Na hilo ndilo, ama hayo ndiyo sasa maisha ambayo ulitakiwa kuishi tokea zamani, hata kabla hujazaliwa na Mungu. Amen. Maisha ya ushindi. Hapa kitu cha muhimu ni maombi. Amen.